Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Na ripoti niliyonayo hii leo ni kutoka kwa Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, ambaye kwa hivi sasa ana jambo lake jipya ndani ya Young Africans. Kabla sija kujuza ni jambo lipi, basi kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana. Sasa ili usiendelee kupitwa nazo, bonyeza hilo neno kwa kulitasomeka subscribe, na hii itakuwezesha wewe kwa kwanza kuzipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka kupitia Umela Media. Sasa wakati Young Africans wakiwa wanaendelea na mazoezi, ikiwa ni maandalizi ya msimu unaokuja 2024 2025 kwenye uwanja au viunga vya Avic Town Dar es Salaam Tanzania, basi Engineer Hersi Said amefanya ziara kuwatembelea wachezaji pamoja na kikosi kwa ujumla, kuangalia ni namna gani ambavyo mazoezi yanaendelea na maandalizi kwa ajili ya msimu unaokuja. Mara baada ya kuwa kufanya ziara yake pale, ameeleza wazi kwamba yeye nia yake ni kuhakikisha Young Africans msimu unaokuja inatoa taji la klabu bingwa barani Afrika na wanatoa mataji yote ambayo wanashiriki kwa msimu unaokuja. Na amefurahi kuona wachezaji wako imara, wachezaji ambao pia wamesajiliwa, kuona tayari na wao pia wameshawasili kambini na wanaendelea na mazoezi, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine linakuwa linatia faraja zaidi kama kiongozi wa Young Africans. Lakini vile vile amewasisitiza wachezaji kuendelea kujituma na kutambua kwamba mashabiki wengi wa Young Africans wanategemea mambo mazuri kutoka kwao, ili tu kuhakikisha kwamba furaha waliowapa kwenye msimu uliopita inazidi basi kunoga na inazidi kuongezeka ndani ya mitaa ya Jangwani. Kumbuka kwa hivi sasa Young Africans wamepata pia mwaliko South Africa kwa ajili ya kwenda kushiriki mashindano ya Toyota ambayo haya hapa huwa yanaandaliwa na kampuni ya Toyota pamoja kwa kushirikiana na Kaizer Chiefs ambao pia hawa ni timu shirika pia Young Africans, kwa maana kwamba ni moja kati ya timu ambazo washawahi kuingia mikataba kwa ajili ya kushirikiana kwenye mambo mbalimbali. Kwa hiyo mwezi huu pia wanakwenda South Africa kwa ajili ya kushiriki mashindano hayo ambayo kwa namna moja ama nyingine yatawawezesha pia mashabiki kuweza kuona wachezaji ambao wamesajiliwa, viwango vyao na namna gani ambavyo wanaweza wakaleta matokeo chanya ndani ya Young Africans. Kwa hiyo utaanza kumuona Clatous Chota Chama na Prince Mpumelelo Dube na wachezaji wengineo kabla hawajarejea tena Tanzania kwenye mechi ya Ngao ya Jamii ambayo inategemewa kwamba inaweza kupigwa mwezi wa 8 kama ishara kwamba ligi kuu inakaribia kufunguliwa. Yote kwa yote, Engineer Hersi bwana bado yupo sana Young Africans.